Inawezekana ikawa sio yeye.
Ni
Kwa nini umerudi nyuma? Inawezekana sio yeye.
Kwa sababu the way ninavyomuona, yani the way yule binti alivyo inanipa ukakasi. Nikasema yani nimejipa muda kwa sababu nikasema yani nisiende haraka haraka sana. Nimejipa muda kidogo ili nione ni namna gani naweza ku handle situation.
Ulidumu naye kwa muda gani? Kwa kipindi ambacho mnakutana?
Tuna kama mwaka mmoja sasa.
Kama mwaka mmoja. Kipindi cha mwaka mmoja ulikuwa na mwanamke mwingine au ulikuwa na huyo huyo tu?
Nilikuwa na huyo huyo tu. Sikuwa na mtu mwingine.
Kabla ya kuanza mahusiano mlipima afya au mkupima afya?
Hapana. Kuna kitu ambacho yani ndio nimekuja ku realize baadaye, baada ya tatizo.
Kwa hiyo huwezi kumshtumu yeye kwa sababu
Yes. Na ndio maana napata na stuck. Ndio maana nikasema hebu kwanza nijipe muda nione namna gani nitaweza kusolve.
Kilikuwa ni busara kumwambia ili naye achukue hatua kuliko
Of course sasa ninafanya very soon, nitafanya hiko kitu very soon. Lakini unajua nimegundua tatizo 3 months. Kwa hiyo unajua nipo kwenye yani navuta time, naona nione nitafanya kitu gani nipate utulivu, then after that ndo nitaanza naye sasa. Sijamwambia chochote yani.
Utulivu wa nini sasa?
Yani ni miezi mitatu lakini kwangu kama siku mbili hivi.
Kutokana na ile pressure ya ugonjwa.
Yes, yani kwangu kama siku mbili zimekuwa.
Kwa hiyo ukiwa na siku mbili huwezi kumwambia mwenzako kwa sababu una siku mbili.
Natakiwa kumwambia.
Huyu wa kwanza kwa nini uliachana naye ukawa na huyu wa pili?
Na huyo kwanza alikuwa unajua ile chuo na nini, kapata mtu mwingine. Huyu nilikutana naye tulikuwa tunafanya part time. Basi naye alikuwa part time na mimi part time. Tukakutana
Una umri wa miaka mingapi?
27.
Kitu gani utajutia? Kitu gani utajifunza?
Yani kitu kwanza kabisa ni yani unapotaka kuanzisha mahusiano lazima ukapime. Lakini pia kutumia kinga. Yaani sio leo unatumia, next time haufanyi, unaona mazoea. Unaona tu maisha yanaenda tu yanasonga.
Kwa hiyo kinga inazuia HIV.
No, yani ina kwa njia moja au nyingine inaweza ikawa inasaidia. Yaani kama ulikuwa umejiweka kwenye hatari zaidi, at least inaweza kapunguza.
Inaweza kupunguza hatari.
Kwa mimi ninavyoona, inaweza kapunguza hatari kuliko kwamba unafanya bila kuwa na nini. Lakini kitu cha msingi ni kupima. Hiko ndo nimekiona.
Cha msingi ni kupima.
Na mimi pia na mimi mwenyewe kuwa nafanya check up. Yaani unajua unaenda hospitali unafanya tu check up nyingine, unajua you are safe. Nimejifunza kitu kikubwa sana sana. Yaani nikajiuliza hivi, what if ningekuwa siendi masomo, ningekaa tu hivi bila, yaani unajua ningekaa tu hivi bila kujijua, siku zinaenda, unashangaa shida imekuwa kubwa zaidi. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye kufanya check up.
Kitu gani utajutia?
Yaani daktari, sijui hata nikwambiaje. I don't know, sijui nisemeje. Lakini kama nilivyokuambia ni hii miezi mitatu imekuwa kama siku hizi siku mbili. Yaani
Miezi mitatu siku mbili unamaanisha?
namaanisha kwamba yani nimekuwa mimi ni mbonge kama wewe.
Mi bonge.
We kibonge kidogo. Una mwili kidogo.
Kidogo. Na mwili kidogo.
Yes. Mwili wangu ule wote uliondoka kutokana na stress. Yaani najiuliza sasa itakuwaje? Sasa nitafanyaje?
Nitawaelezaje wazazi? Yaani nilijiuliza vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo
Na jibu ulilopata ni lipi?
Jibu nilolipata aise ni kuwa mwaminifu tu, yaani kuacha kurukaruka, kutulia, kama ni kutafuta mke kuoa hivyo.
Kuwa mwaminifu, kuacha kurukaruka, kutafuta mke, kuoa. Bado unaendelea na masomo au umesitisha masomo?
Bado naendelea na masomo.
Kwa hapa nchini?
Yes.
Na ndoto ya kwenda nje ya nchi kusoma imekatika au inaendelea?
Sijui hata nijibuje. Ndoto ninayo, lakini kama nilivyokuambia daktari, baada ya hapo ndoto yangu yote, yaani mipango yangu yote ilivurugika kabisa.
Okay, nimepima kwa dakika 9. Mstari uko wiki. Kwa maana hiyo wiki nyingine usikae siku 10, kaa wiki moja, lakini ile 4A5 tumia limao, utapata negative pure sana. Kwa hapo kwangu kama nadaiwa asilimia 5 au 6. Kwa hiyo tungepima dakika 15 tungekuwa tumefanikiwa kwa asilimia 98. Kwa hiyo tumepima dakika 9. Kwa ushauri wangu kwenye 4A5 kaweke limao vijiko vitatu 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 9 kwa siku moja, tutapata negative pure after wiki. Hatutaki kukaa wiki mbili mwezi mtu hajapata negative. Kwa hiyo after hiyo wiki njoo tucheki ili tuweze kushauri au tuweze kuflash damu ili tupate negative pure. Haya, kila la heri.